Bismillah rahman rahim. Kama nilivyoona kwamba hija kwanza ni makusudio kama nilivyosema, alafu tukasema hija ni kusudia kwa ajili ya nyumba yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kufanya ibada ndani yake, na kufanya ibada, tunafanya ibada kwa mujibu ambao tunavyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa vile tunavyotaka sisi, ndio tunalisisitiza.
Sisi.
Kwa hivyo hija, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaka mtume wake kwamba awatangazie watu, waadhin fi nasi bil haji, yani adhin kwa maana wasikilizie, watangazie, wasikie. Na laala hapa make pana zingatio kubwa sana. Zama mara zote unapokuja katika aya katika zaka wanaambia Waislamu waumini na kadha, lakini tizama katika hija, manake pana funzo muhimu sana. Hakusema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watangazie waumini watu, kwamba hapa vile vile hija ni nini?
Ndiyo.
Ni dawa. Tumefahamiana eh? Hija maana itumike kwa sababu watu wengine hao wa Mayahudi na Manasara hawakuwa na hija Maka. Tumefahamiana eh? Hawakuwa wanafanya hija Maka. Kwa hivyo hii wametakiwa na wao wa nini? Walinganiwe waje wanake katika hii hija, walinganie watu vile vile, manake walikuwa sio Waislamu wafahamu Uislamu kupitia nini? Kupitia hija manake. Kwa hivyo hii ni dawa inawahusu wote. Tumefahamiana eh? Wao wanatakiwa nao vile vile wafahamu kwamba yani mfuate Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia nini? Kupitia. Kwa hivyo ni sehemu hii ya dawa kwa waliokuwa sio Waislamu. Halafu hija ni fursa nyingi. Hija katika fursa ambayo zinapatikana, faida zinapatikana, watu kukutana na viongozi mbalimbali, maana iko viongozi wa nchi, wakati mwingine iko viongozi wa jumuiya mbalimbali, kukutana na walikuwa na mizozo vile vile ni nafasi nzuri ya kutumika kwenye hija kutatua mizozo, kuelekeza umma inatakiwa hiyo. Mfano pengine mataifa yanazozana, tuseme Sudani, pengine sasa hivi watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe Sudani. Kwa hivyo ndio muda wake wanaweza unaita, nafikiri umenifahamu vizuri, unaita
Kwa ndo muda wake kuwaita wote wao, na ukitizama wote imani moja maanake.
wote ni Waislamu, maana mizozo ambayo inahusu umma wa Kiislamu maana sawa. Kuna pia mizozo mingine ipo ambayo inahusu Waislamu wao wanakandamizwa katika sehemu fulani. Kwa hivyo Waislamu wanatakiwa pale kukaa na kuangalia vipi tunaweza kuwasaidia.
Naam, kuwasaidia.
Mfano leo kuna China kule Turkistan Sharkia, Turkistan ya Mashariki, East Turkistan, kana wale watu wa Igor na nini, ambao hao ndio watu ambao wakati fulani walikuwa mamlaka kubwa ya Kiislamu manake Mughuli, unaona. Sasa hawa watu ndio wanakandamizwa. Wataka kuja hija watu wanafika watu milioni 35 pengine wale, lakini wanaweza wakaja kwa mwaka kuja hija watu 10 20. Nao wakirudi hao pia yani wanamulikwa sasa walikuwaje mkatoka na nini. Unaona, na pengine wachezee kifungo sasa, unaona, na Wachina. Kwa hivyo hapa yote pia ni nafasi ya hija kwa nini? Kukaa kutazama vipi tunaweza kusaidia watu wa Kashmiri, watu wa kule kwingine Myanmar.
Naam,
Kwa hivyo ni mkutano muhimu manake. Na ndio maana hata ile khutba ya hija inayozungumzwa pale, ile tunasema ile khutba kubwa pale katika ni khutba muhimu kwa umma wote, ina mafunzo elekevu kwa umma ndio inavyotakiwa.
ndio
Na ndio maana haiwi kwamba ni labda ni kitu cha kawaida tu manake
hii hotuba ambayo inatolewa ile katika Arafa.
Arafa, naam.
Naam,
Ni tunasema ni elekevu. Sasa hayo ni mambo kwa ujumla ambayo tunasema hayo ni mafunzo muhimu ambayo tunapata, tunatakiwa anayekwenda hija afaidike nayo manake.
naam.
Umefahamana makundi haya ya hija sio la kwenda kundi la hija pengine halijuani na watu wa nchi yoyote, na kwenda kama hivyo kwenda ndio rudi, maana hujapata uzoefu wa wenzio manake. Sasa
Na kwa uzoefu wako Ustaz Talib, wale viongozi wa makundi yetu ambayo yanaondoka hapa wanaenda kule, je, baada ya kutolewa ile hotuba, bila shaka inatoa kwa lugha ya Kiarabu, wanakuwa wanapata nafasi?
Hakuna wale, kwa uzoefu wangu mimi hakuna nafasi hiyo, kwa sababu watu ndio kuna hija zote, kwa sababu wale watu wetu wao ni kama mama katika mahema yetu ni yale yale tu, hatuna hata kujua nini kinatokezea nje manake, unaona.
Eh? Eh. Ndio.
Mfano sasa hivi amewekwa male ndani, hamtoki kwa sababu kuna hali ya hewa, hakuna mtu anayetoka hata nje pengine.
Kwa hiyo mko Arafa lakini mko kwenye mahema.
Kwa mahema kwa sababu kuweza kuzuia ile joto na dini.
joto
Kwa hivyo labda mtu mwenyewe awe mtundu mtundu tu ndo anaweza wakati mwingine akapenya na hiyo pia wakati mwingine ni hatari kutokana na ile hali iliko pale. Kwa hivyo lakini wale wahudumu wenyewe wanapeleka watu wanapaswa na wao kuwa na watu ambao elekevu wataweza kutoa muhtasari, darsa muhimu.
Angalau Leo ni hivi hivi.
Nafikiri tumefahamu. Sasa no tupo katika viwanja vya Arafa, ni ile ile kwamba viwanja Arafa ni pale kama vizungumza mjumo, kama pale pa kujuana, na asli kwamba wengine wamesema imeitwa Arafa kwa sababu ndio walipokutana Adam na Hawa baada ya kupoteana, baada ya kutamsha katika nini pale hapo ndio walipokutana, kwa hivyo ikaitwa Arafa. Kwa hiyo ni pahala pa muhimu, na mbona na khutba tumesema ni muhimu. Hata izama khutba aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa inabaki kwamba khutba nini? Muongozo ila al-abad manake. Unaona, akahusia wanawake pale wafanye tende wema, akahusia kadha kwamba utukufu wa damu ya Muislamu, mali ya Muislamu na heshima. Yani kazungumza vitu ambavyo ni masterpiece tunasema, yake ni kitu muhimu mpaka leo. Kwa hivyo isiwe pale vitu vyetu vya mavi vya kupita pita hivi, lakini vile vitu vilivyokuwa madhubuti ambavyo vitaleta mwelekeo, hata mtu akirejea nyuma ajijue kwamba mimi nilikuwa kwenye ibada iliyokuwa nzito. Sasa tunatoka hija, tumesema alhaja Arafa. Tumesema Arafa, tumefaidika Arafa, tunakwenda zetu, tukitoka tunakwenda zetu katika jamarati. No, mimi natoka tushatoka wapi pale tushaingia jamarati. Sasa nini jamarati? Jamarati lazima alhaji astashir kwamba nakwenda kurusha vijiwe, sio kwamba ndio nampiga shetani.
ndio, Yeah, wengine wanakuwa tena pale wanapata
Jazba, ni alama ile kwamba pale ndo Nabiullah Ibrahim ndipo alipopambana nani na shetani mara tatu, tena kana mzaini kwamba simchinje mwanawe. Na kumchinja mtoto pale Nabii Ibrahim ni kumchinja Ismaili ni kutekeleza ndoto aliyoiona ambayo kwao ni wahi. Na nini funzo lake? Kwamba Nabii Ibrahim amependelea Allah zaidi kuliko penzi la mwanawe, atekeleze ile amri, na mtoto akakubali amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutaka kujihami yeye katika kwa maisha yake. Unaona? Kwa hivyo haji anapokwenda jamarati, tumesema ni vijiwe vidogo ndio vinaitwa jamari, ndio vijiwe vile maana vidogo. Sasa apurusha astashir kwamba mimi simpigi shetani, hapana shetani pale, lakini alama kama mimi sasa hivi alivyofanya Nabii Ibrahim na mimi shetani niko bari na wewe, na kwa hivyo mimi nafungua ukurasa mpya baina yangu na wewe. Kwa hivyo utoe ile uwe kwamba tunajipa upate imara kwamba sisi daima hatakuwa nini, hatukubali kuchezewa na nani? Hatukubali kuchezewa na shetani. Kwa upande utashiri vile uhisi, na ndio maana hutaki pale kumuudhi mwenzio. Vijiwe vyovyote utakavyookota, lakini vidogo vidogo, kama umerahisishiwa kupewa, wala hutaki wewe ukaokota kwenda ukavikosha.
Ukishachukua vile
Makisije kapitikia kwamba sababu wewe mambo okote vijiwe vina vumbi hujambwa hivyo. Kwa hiyo iko umetiliwa kabisa, ni kurahisishiwa tu. Lakini haina maana kwamba ndio ukiokota vyako ukafanya nini?
Ndio sunna zaidi na thawabu zaidi.
Nikavitie maji kwanza, nikavitie perfume. Hakuna hiyo. Kwa hivyo ni ile shughuli ile ipatikane. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimevunja kabisa, nimevunja kabisa shetani, sitokubali kuchochezewa, na nikirudi mimi sasa hivi nakuwa mtu mwingine kabisa. Hiyo ndio shughuli. Na kichinjo unachokichinja kile ni ndio ile fidaa aliyopewa Nabii Ibrahimu badala kumchinja mwana, badala kukubali ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari anamchinja. Jamaa, hapa lazima watu wafahamu, hakukuwekwa chuma, hapakuwekwa nini. Nabii Ibrahim tayari falama aslama watalau liljabin wanadaina, ana tayari kishamweka anapeleka kisu kwenye shingo.
kwenye shingo,
Ndio pale tukamwambia maana isije kaonekana kwamba watu maana yako anatekeleza ile amri.
Kwani kuna wengine wanasema kuna kitu kiliwekwa
ndio hiyo, hakuna kitu kilichowekwa chuma, kwa sababu ingawa kimewekwa, ina maana amri iko wapi ya kwamba Ibrahim kataka kutekeleza amri. Maana kama wewe unachukua kitu lakini mchinje, halafu umeelekea Umeniwekea hapa kizuizi.
Kizuizi.
Sasa tena ile amri ya kuchinja iko wapi? Na ushaniwekea kizuizi. Lakini ni moja kwa moja falama aslama watalau liljabin wanadainao aya Ibrahim, yani tayari anadakisha toa kisu tayari anapeleka, ndio akapewa amri hiyo.
Kwa pale anapeleka hivi, anasikia sauti.
Na hii ndio sura sahihi manake ya nini. Kwa hivyo tukitoka hapo mtu ndo anakwenda zake katika tukitoka hapo kidogo tuingie katika Safa Marwa, kwa sababu tunatazama hizi
Vile vituo vile ambavyo
Safa Marwa. Pia Safa Marwa tumeona kwamba unakwenda haraka. Nabii Ibrahim alipomwacha pale Ismail na mamake Hajar, akamwambia umetuacha katika bonde ile ambalo hapana chochote hapa.
Halina chochote, kavu, kame.
Vipi? Au kama ni amri ya Allah au umepewa amri tuache ambayo ni amri ya Allah, basi Allah hatutuacha mkono.
Hatutuache.
Maana tunasema kwa hivyo zama mwanamke alipokuwa madhubuti vile vile imani inavyojenga imani, imani inajenga mustahil, maana viwe mustahili iwe mumkin.
Ya Naam.
Vitu inakufanya wewe vitu vilivyokuwa mustahil haviwezekani inakujenga wewe viwezekane maana.
Vikawezekana.
Kwa hivyo zama hali kama hiyo, anakubali kwa katika jangwa na mtoto wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anahangaika huko na huko, anakwenda mabio, anatafuta maji au atafute watu atazame kama patokea mtu, anakwenda huko anakwenda huko, anarudi jua joto kali, anarudi kuangalia usalama wa mtoto, akenda anarudi mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akamleta nani?
Ndio. Mtoto vipi? Naam.
Jibril akaja akatubua pale Zamzam. Unaona? Sasa Mama Hajar Zamzam ile maji yanamwagika, alipoona maji pale ile haraka haraka akenda akawa anazuia zuia, anajengea jengea hivi maji kama yanatiririka, ewa yasije akapotea.
Yani anaona yanakwenda haya si yatapotea.
Sasa ile neno la asije akapotea ndio ile zam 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 zam.
Allah.
Tumefahamiana ile neno zam zam ile linatokezana na neno la Hajar ali katika ile kuyajengea kuyakusanya maji yasipotee. Ndio maana Mtume sasa anasema ingekuwa yani Hajar hakuyazuia, ingekuwa ni mtu ambao unatembea kwenye nini barabara, maji yangefanyika mto.
Allah. Ingekuwa neema kubwa vile vile.
Neema kubwa ilitakiwa kwamba afanye nini?
Yaweko pale.
Yaweko pale kwa ajili
Kwa malengo maalum
Naam.
ya hujaji, manake kuliko kwamba angepotea vile ingekuwa unaona. Kwa hivyo zama, kwa hivyo hapa tunajifunza kitu gani kingine kwamba Allah akatujalia hii mwendo aliofanya Mama Hajar kwetu sisi we ni ibada tupate na ile takwa cha Mungu na twende mbio pale tukumbuke, isipokuwa mwanamke karuhusiwa yeye asiende mbio.
Mama Hajar. Yeah, aende yake.
Lakini zama adhama ya Kiislamu, alama zile sasa unakwenda mbio.
Alafu pana nini alama imewekwa kwamba ikifika hapa una
Sasa tazama, ilikuwa wanawake pia waruhusiwa kwa sababu ile tendo limetokana na nani?
na mwanamke mwenzao.
Lakini zama utukufu wa Uislamu unavyompa nafasi mwanamke, wewe usipate mashaka kwenda mbio, wachie wanaume pale waende mbio.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaona, halafu hiyo ndio Zamzam. Na Zamzam baadaye mtu anakunywa, baadaye anakunywa, baadaye anakunywa Zamzam mtu, na Zamzam mtu anakunywa kwa nia ambayo anakuwa nayo mwenyewe, akinywa kwa nia ya shifa kaza.
Naam. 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 Ni.
Muhimu Zamzam lima shuriba.
limashuri bala
Kwa hivyo wewe unaomba dua, sunna utapokunywa maji yana mushkila muhimu, kwa sababu wakati mwingine kuna mpaka simama.
Na raha zaidi asimame achuchumae pale. Au Kuna wengine utakuta pale mtu ana nini akasimama akimaliza ajimwagia shingoni nini.
Ikiwa tena ilotakiwa ni kunywa zaidi, maana Zamzam wala sio kukosha nguo zako ukasema kwamba nguo hii imekoshwa kwa Zamzam, pengine ndio itakuwa kama ni shuka ukasema hii sanda hii ndio ina baraka ya peponi, kwa sababu Zamzam kwa ajili ya kunywa, hiyo ndio
Naam.
lima shuri bala
aloko lima shuriba. Hajambo kwamba mtu na wako watu wanadanganya watu hivyo, maana yake. Kwa sababu unaona hija kwamba iko nini, iko nyepesi katika hali kama hii. Halafu tena ndio tunamalizia kwenye tawafu ambayo tumezungumza katika darasa kipindi kilichopita. Tawafu tumesema ni ibada, lakini nataka kutoa tawafu Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad haina lazima kupata, na tujue kwamba ni Hajar, na Hajar al-Aswad pia ina historia kubwa sana, lakini historia moja kwamba tukumbuke kwamba kuna kipindi fulani iliibiwa
Pale lilipo pale.
pale ilipo katika walipoingia wale al-Karamita wale. Nani Karamita? Kwa ufupi kwamba Karamita ni kundi ambalo lilijitenga na Ismailia, kwamba wewe ni batinia, yani wana ukifuatilia utakuta wana mambo mengi ambayo yanawatoa katika make mengi yana mushkila.
Ni Waislamu lakini. Uislamu. Naam.
Kwa hivyo ni katika wale Ismailia. Ismailia ni hawa ambao baadaye wao asili ndio Al-Fatimia walioondoka na Al-Fatimia waliotawala Misri. Kwa hivyo waliliiba.
Katika mzozo pambano wakati wa dola Abasi iko dhaifu, wakaliiba. Kuliiba hapa ni kwa wao kwamba kuitia ile aibu ile dola Abasia manake, kwa sababu dola Abasia wameshindwa, walikuwa wakafanya ile fujo.
Wameshindwa kulinda kitu cha
Na lakini hawa je, wao walikuwa vipi mitikadi zao? Wao walikuwa na mazonge mengi, walikuwa batinia wanaotafsiri maana, wanaambia Qur'ani kwamba ina maana nyingi. Kuna maana ile ya nduchu wanajua watu wote, na kuna maana kubwa wewe wanazijua wao wao, kwamba iko sala ni kwenda ni kusali kwa wewe, kwa wao viongozi wa juu, na kusala nini ni dua tu. Muhimu batini hawa hawakuwa watu wema, kwa sababu hao walipoingia pa waliua watu wengi sana. Kwa hivyo sasa sisi watu mara nyingi wanazama upande ule nini kwamba waliiba Hajar al-Aswad tu, hawatizami nini matatizo waliosababisha
Ile Hajar al-Aswad, naam.
Waliharamisha, wakasema ni shirki.
kila kitu. Walisema wao wakahalalisha watu zina, wakahalalisha vitu, yani mambo mengi wale walikuwa wana japo mwanzo waliingia kwa sura nzuri, wakafanya, ndio maana wakapendwa mwanzo, sababu wao walipofika mwanzo walifanya uadilifu, watu wakawa yani watu wana, hali mbaya zikaondoka, wakatengeneza na hali za kijamii, watu wa maskini wakapewa mali na nini, yani kama komunisti kidogo walikuwa na fikira zao, lakini muhimu kwamba tunataka kusema nini kwamba kwa hivyo hii ndio tufanye ifahamike hivyo, haikuwa kwamba labda ile Hajar al-Aswad kwamba ilikuwa ni nzito kuliko kitu kingine. Nafikiri nimalizie katika nukta moja muhimu basi ambayo nataka baada ya kuona hii Hajar al-Aswad, tutazame umma. Je, hakuna watu karamita wengine sasa hivi katika dunia yetu? Hili ndio swala. Na sasa hivi na maana watu wote ambao watakuwa wao watatumika katika kupiga vita Waislamu wakiwa na Waislamu, hawa watakuwa ni sasa na karamita kwa sababu ya malengo yao. Kwa hivyo sio kama hamna watu wapo. Sasa pengine wewe unachukua Uislamu na unapa nafasi makufari, unapakaza na nini, no. Kwa hiyo kwa sasa na wale. Jambo lingine ambalo nataka kulisiza hapa tukimalizia, jamaa, tunaingia katika kuchinja na tunaingia katika sikukuu. Yote ni vitu muhimu sana katika hii swala zima la hija. Watu wasichukue sikukuu kama ni pahala pa kufanya nini maasi, maana hii ni Idi ya Adha, siku zote ni siku bado watu wanafanya ibada ya hija. Tuwe madhubuti katika swala hili. Alafu kuna watu kwamba wanachinja, tusiwapekee ugumu tukaambia kama kuchinja lazima unataka kuchinja wewe hujaenda kule basi usikate kucha na usikate. Jamaa, si haki na kina lazima huo. Tumeruhusiwa tuliweko huku tuingilie na wake zetu tufanye nini? Lipi kubwa zaidi manake kwa katika hija baada kukata kucha na nywele.
Baina kukata kucha na nywele na
Unaona kwamba hata ikiwa hadithi inazungumza hivyo pengine ya Umu Salama, basi haina maana kwamba yani umpe mtu uzito. Akiwa mtu kaweza hakuweza, muhimu kinachotakiwa kufanya nini? Kichinjo ndio kinachotakiwa. Kama ingekuwa ile ni lazima, basi ingekuwa lazima watu pia wasingiliane na wake zao, kwa sababu ndio kubwa zaidi, ndio lile anabaki nalo mtu mpaka nini ile mpaka tahaluli kubwa ndio anaruhusika, kwa sababu ndio hija yenyewe.
Tahalul akbar, naam.
Kwa hivyo
Na ile siku ya kuchinja ataanza siku ya sikukuu ile baada ya kumaliza kusali sala ya Idi.
baada ya sala ndio unaharakiza
Ehe.
Mpaka siku ya 10.
ile kuchinja.
Kwa hiyo ile itakuwa mwezi 10, 11, 12 na 13.
13 inakuwa siku nne zile inakuwa ukiunganisha na ile siku yenyewe.
Kwa hiyo mtu labda asijione ni lazima nikirudi pale kusali pale lazima nchinje. Kwa hiyo ni khiari yake katika hizi siku nne hizi.
Anaweza kaza mchana, kati siku ya pili akiona kwamba kuna zama yote.
Naam.
Muhimu kwamba hija ni kitu kilichokuwa chepesi na watu tufundishe watu wepesi inshallah.